Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya afya. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Katika Medicounter leo hii tunazungumzia swala zima la shinikizo la juu la damu, ama kwa lugha ambayo imefahamika na watu wengi ni presha ya kupanda. Katika kufahamu mada hii ya leo, tunaye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete JKCI upande wa Da Group iliyoko Tazara, Dar es Salaam, Dr. Samuel Rweyemamu, ambaye yeye atatufahamisha mengi kuhusiana na swala zima la presha ya juu ya kupanda ni nini, dalili zake ni zipi, lakini pia vitu gani basi hasa ambavyo vinachangia mtu kupata presha hii ya kupanda. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi katika mada yetu ya siku ya leo.
Kabla ya kuzungumza na daktari, hebu tuzungumze na watu hawa ambao wanasumbuliwa na tatizo la presha.
Homa ilinikamata, ndio nikaenda hospitali Temeke na kupima, nikagunduliwa kwamba nina presha.
Nilipewa dawa nikatumia kwa miezi 3. Nilivyoacha nikaona madhara yake.
Nakohoa karibu hata ambapo mimi nakata tumaini kwamba hapa ndio mwisho wangu au namna gani. Moyo wamesema umepanuka.
Lakini mimi sasa hivi akipika mtu chakula chumvi kwake siwezi kula, kwa sababu nimezoea chumvi yangu ni kwa mbali. Mwingine akila kwangu hawezi kula chakula kwa sababu anaona kama kimepoa.
Nikawa nakunywa dawa kila siku. Ina maana pressure yangu imekuwa iko vizuri, inaendelea vizuri mpaka nikienda hospitali daktari ananiambia una pressure kama ya mtoto kwa sababu ya kunywa dawa kila siku. Kwa hiyo niwasisitize kama ni vijana kuhakikisha kwamba kama amekutwa na tatizo kama hilo, hakikisha kwamba anakunywa dawa. Na asinywe dawa tu hivi, anywe dawa pia kwa wakati.
Tunaposema shinikizo la damu, na BAKITA wametupa tafsiri, wanasema tuseme shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure. Tunamaanisha unapopima kwa daktari au ukapima nyumbani ukakuta sehemu ya juu ambayo inatokea tunaita systolic blood pressure iko 140 au zaidi, na sehemu ya chini ambayo inaitwa diastolic blood pressure iko 90 au zaidi, hiyo tunaita shinikizo la juu la damu. Lakini hiyo ni katika watu walio wengi, lakini kwa wazee unakuta ni tofauti. Ukishafika miaka 70 80, unakuta wao wanakuwa na sehemu ya juu au systolic blood pressure ile inayosoma sehemu inayokuwa juu unakuta iko juu zaidi, lakini sehemu ya chini nayo ikawa ya kawaida, lakini bado yote tutaita shinikizo la juu la damu. Na hii ni tofauti na sayansi ya kizamani ambayo kwa nasema wao wanaangalia shinikizo la chini, lakini saa hizi tafiti nyingi haziko hivyo. Na kwa wazee ina sababu yake, kwa sababu mtu anapozeeka unakuta mishipa yake ya damu inakakamaa. Ikikakamaa maana haiwezi kudilate, haiwezi kuwa ile elasticity. Elasticity si Kiswahili chake nini? Ile inapungua. Inapopungua, inaposinyaa, kwa hiyo unajikuta pressure inakuwa katika hiyo tofauti, hasa kwa watu wazima. Kadri unavyozeeka mishipa inakakamaa. Ikikakamaa unajikuta mara nyingi pressure ile ya juu, systolic blood pressure, ile leading au kile kipimo namba inayotokea kwa juu inakuwa juu zaidi kuliko ya chini.
Kuna wale watu ambao wanasema daktari, nina presha ya kushuka. Ni kweli hicho kitu kipo ama kisayansi hiyo imekaje?
Pressure ya kushuka mimi siwezi nikaidefine zaidi, kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa na pressure ya kushuka unajikuta pengine amekunywa dawa nyingi za pressure, pressure imeshuka, wanaotumia pressure, kwa hiyo tunarekebisha dozi. Lakini wengine wanakuwa na magonjwa mengine ambayo ni more serious. Kwa mfano akiwa na ugonjwa unaitwa cardiogenic shock, yani moyo umeshindwa kufanya kazi ya kusukuma damu, akienda akapimwa anakuta pressure iko chini chini. Kwa hiyo watamwambia wewe pressure yako imeshuka, na yeye akitoka hapa anasema kuna pressure ya kushuka. Lakini wengine wanaweza kukuta na infection, pengine anapata kitu kinaitwa septic shock.
Ukiwa na septic shock, mishipa ya damu ina vasodilate, inapanuka sana, kwa hiyo pressure itaenda chini. Mtu anapopata shida nyingine mishipa ikapanuka au akanywa dawa zinazokupanua mishipa ya damu, pressure lazima itashuka chini. Kwa hiyo ikishuka chini, watu wengine wanasema nina pressure ya kushuka. Lakini watu wengine katika zile reading za kawaida ya mtu wa kawaida, wengine hawafikii, ndo maisha yao, ana pressure. Kwa mfano akina mama mara nyingi unakuta ile kipimo cha ile reading ya juu, unakuta wengine wanakuwa na 100, wengine mpaka 98, anatembea hivyo hivyo. Ile ya chini unaweza kukuta mwingine na 60, 65. Kama ana vipimo hivyo alafu maisha yake yako mazuri, hatuwezi kusema huyo ana pressure ya kushuka, maanake yuko vizuri tu. Sasa kama inamletea matatizo, lazima tutafute kwa nini imeshuka. Kwa hiyo sasa kama imeshuka, uweze kusema hii ni shinikizo la chini la damu. Ingawa kwenye tafsiri nyingine inaitwa hypotension, ndio Kiswahili Kiingereza chake, lakini kwenye lili sayansi ya ukweli ambayo sisi tunaitumia kufanyia kazi, kupata kufika mahali ukasema huyu mtu ana hypotension, ina maana kwamba huu umeshindwa kuangalia vitu vingine vyote, kwa nini imesababisha. Na wagonjwa wanakuwa serious mara nyingi, ambao pressure inashuka kwa sababu ya sababu nyingine ambao baadaye tunaita cardiogenic shock. Wagonjwa wa cardiogenic shock wanalazwa kwenye ICU. Lakini sasa katika jamii kuna watu wengine ambao wao pressure zao huwezi kusema inashuka, maana yake pressure yake ndivyo ilivyo, ndivyo alivyoumbwa.
Nini chanzo chake sasa kinatokea mpaka mtu anapata shinikizo la juu la damu?
Yeah. Ndugu mtangazaji, labda nikupa ushuhuda wa leo. Nimepokea mtoto wa miaka 17 leo. Pressure yake alipopima shuleni wakakuta iko juu. Jana nimemwona amekunywa dawa nikapima ikawa ya kawaida. Leo nimempima nimekuta iko 168 chini ya 95. Mtoto yuko form 5. Ehe. Sasa huyo ni bado ni binti mdogo kabisa. Manake kuna kitu kinasababisha hiyo pressure. Kwa hiyo pressure ni secondary. Kwa hiyo kuna primary cause. Sasa kwa watoto kama wale kinachosababisha tunaita congenital anomalies kwenye mishipa ya damu. Yaani amezaliwa na ulemavu kwenye mishipa ya damu inayopeleka kwenye figo. Kwa kitaalamu inaitwa renal artery stenosis. Lakini pia huyo kuna mishipa wa damu mkubwa unaotoka kwenye moyo unaitwa aorta. Ule una saizi yake. Kadri unavyoenda unagawanyika, inaenda kichwani, inaenda kwenye mikono, inaenda tumboni kwenda chini. Sasa ukifika mahali ukajiminya, inaitwa coarctation of aorta. Na huyo mtu anakuwa na shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo ni mishipa ya damu yenyewe abnormalities au mishipa ya damu kuwa katika hali isiyo ya kawaida, na hasa kwenye diameter yake au kwenye kaliba yake. Kwa hiyo baada ya kuwa na sentimita 3 inakuwa na sentimita 1.5, maanake imekuwa mdogo. Hiyo ni mojawapo. Lakini wengine wanaweza kazaliwa kunaitwa na abnormal collagen formation, fibromuscular. Yaani mishipa ya damu inayopelekea kwenye figo imezaliwa yenyewe ikiwa mikubwa, yani kiasi kwamba ile njia ya damu inaziba. Ile njia ya damu ikiziba, huku pressure kwenye figo inaongezeka. Ikiongezeka inatoa chemicals. Hizo chemicals au hormones zinapandisha pressure. Kwa hiyo huyu kama huyu niliyekwambia, nitaenda kumfanyia hivyo vipimo kuhakikisha kwamba hiyo mishipa ya damu iko salama. Lakini wengine kwa hiyo sasa secondary hypertension ya hypertension ya aina ya kwanza hiyo tunaita secondary hypertension. Wengine wanaweza kuwa na cancer. Cancer na nyingine inaitwa suprarenal gland. Kwa hiyo pale pakiwa na cancer inatoa chemicals ambayo inaitwa catecholamine. Zile zinasababisha massive vasoconstriction, au zinasababisha mishipa ya damu na yenyewe miembamba. Ikiwa miembamba inakurudisha kwenye formula yangu ya kupandisha maji kwenye tenki juu. Kwa hiyo pressure inapanda. Yenyewe kwa kawaida inakuwa imepana. Sasa ikitokea kansa ikatokea pale, ile ya kawaida kabisa inaitwa adrenal gland ikatoa abnormal hormones zikawa ziko juu sana, mishipa itakuwa inasababisha vasoconstriction, inasinyaa. Ikisinyaa pressure itapanda. Kwa hiyo mgonjwa kama huyo pia ukimfanyia operation ukaondoa ile, mgonjwa anapona. Sababu nyingine, wagonjwa wanaopata tezi hii goiter, inaitwa thyrotoxicosis.
Goita.
Ukiwa na hiyo goita ambayo inabadilika inatoa hormones nyingi, tunaita hyperthyroidism, nao wagonjwa kama wanakuwa na shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo unaweza ukaona, ukiona mgonjwa ana shinikizo la damu, yani sio kitu cha kuwa shwari kabisa, lazima uchunguze goita inafanya kazi vizuri, lazima uchunguze mishipa ya damu iko vizuri ndani huko, hakuna congenital abnormality, na hasa akiwa na umri chini ya miaka 40. Je, hana kansa? Wewe unatibu pressure, unaona haiponi, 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 na komelea dawa tu. Endelea kumchunguza uone kama hana kansa huko ndani. Je, mishipa ya damu kule ndani haijavimba kule kwenye figo kuonekana kwamba kumeathiriwa ili kusababishia pressure. Kwa hiyo ili grupu la kwanza inaitwa secondary hypertension.
Haya, kuanzia miaka 40
Lakini hiyo chini ya miaka 40. Lakini hiyo pia tusisahau pia mambo ya kawaida. Mwingine lifestyle, mtu ana kilo 150. Shinikizo la juu la damu liko juu. Unampa dawa tu kila siku bila kuintervene, bila kumwambia lifestyle ya kupunguza uzito, na yeye hataweza kupona.
kwenye swala zima la uzito. Vyakula navyo je, havichangii mtu kupata pressure?
Sasa labda hiyo ni vinachangia. Hiyo sasa itazungumza zaidi mtu akiwa zaidi ya miaka 40 kupanda juu. Ndio tunaangalia vitu tunaita environmental risk factors. Hao tunavita modifiable risk factors. What are the modifiable? Modifiable maana yake kwamba wewe kitu hicho kakiondoa, una chance ya kupona pressure au una chance ya pressure ikakaa vizuri kwa dawa chache, kwa sababu umemodify mazingira, au tunaita lifestyle changes. Cha kwanza nimeshakitaja ni uzito. Ukipunguza uzito umefanya vizuri sana. Lakini la pili, kuanzia miaka juu 40 kupanda juu, tusahau kunywa pombe. Pombe na yenyewe inaweza ikakuta watu wanapata shida. Tusahau kuvuta sigara. Watu wanaovuta sigara wana nafasi sana ya kupata shinikizo la juu la damu. Lakini tusahau watu ambao na maisha bwete, maisha kila sehemu amekaa, na yenyewe inatuathiri.
Kila sehemu amekaa AC.
Na hiyo sasa kwetu Afrika ni mbaya sana, kwa sababu ukipanda gari, ukitaka kutoka hapa kwenda hapo karibu tu, unaweza kaa kwenye gari masaa mawili mpaka matatu. Sasa hapo hujamove. Lakini nikiwa hapo ofisini, kuna wakati mwenyewe nalazimika kwenda nje kuita wagonjwa waingie. Mimi ninapotembea hapo mlangoni, kufungua mlango kuingia, nikakaa, nikafungua, nikakaa, nimefanya mazoezi. Lakini chakula pia na yenyewe ni shida. Ukiangalia vyakula vya sasa hivi, nafikiri vinachangia kwa kiasi kubwa sana kuleta ya magonjwa yasiyoambukiza, hususan shinikizo la juu la damu. Na inaweza siwe direct mtu asijielewe, lakini chumvi zimethibitishwa na tafiti nyingi tu kwamba ulaji wa chumvi iliyozidi kwenye chakula inasababisha ongezeko la shinikizo la juu la damu. Maanake chumvi ikipungua, ukiweka chumvi ya kawaida kabisa kwenye chakula isiwe nyingi sana, ni mojawapo ya tiba. Na nimetangulia kusema lifestyle changes au modifiable risk factors. Kwa hiyo chumvi. Sasa kwenye chumvi watu wengine sasa kwa saizi kuna shida kubwa sana kwenye chumvi. Kila mtu nyumbani hali chumvi. Hapa kwangu leo ningekuambia wagonjwa leo niona kati ya 30. Niliwapima maabara karibu hata 50%.
Ana shida ya chumvi, hawana chumvi mwilini.
Chumvi imeshuka, imekuwa chumvi imeshuka kabisa katika standard. Lakini wengine wanakuja wodini wamefungwa kamba. Kamba kabisa kama kichaa. Ukienda kupima chumvi imeisha. Ukimwekea chumvi dakika mbili tu, amka makaa.
Kwa chumvi inaweza kusababisha mtu akachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa kabisa. Mwingine alikuja hapa mpaka anatembea. Ana kilo kama 120. Sasa mimi namtania, mbona upambane na kupunguza uzito, unapambana na chumvi tu? Anakuja hapa anatembea, yani yuko kwenye wheelchair kabisa, hawezi kusimama. Lakini kuchunguza chumvi imepungua, weka chumvi zetu 3%, inaitwa 3%. Ni hiyo 3% ni kubwa kwa sababu madipu ya kawaida na 0.9%. Sasa tunapa 3% concentration. Ni chumvi ambayo ni tamu kabisa. Ukishamwekea hata kufika jioni haifikii, ameshatembea na kudunda kabisa. Kwa hiyo wanahitaji elimu iliyo bora ya kulaji wa chumvi na kufuatilia. Sasa bahati mbaya hizi elimu zinatolewa mitaani, watu ambao hata shule pengine hawana shule ya kutosha kuhusiana na ulaji wa chumvi.
Chumvi daktari, ni chumvi ile ya mezani au chumvi ya kupika?
Ya mezani. No, kwa sababu hata ikiwa mezani tutaipika kwenye chakula.
Kuna mwingine anaongeza kwamba kanunua chipsi anajazia.
Sasa ya kuongeza hiyo ndo mbaya zaidi, lakini sasa na kutoweka chumvi kwenye chakula pia ni mbaya kwa sababu inashuka. Kwa hiyo maisha huwa ni kubalance.
Sasa tuende kwenye jinsi ya kutambua dalili sasa. Mtu atajuaje kwamba dalili hizi nikiziona kwamba ni kwa awali, nijue kwamba nina shida ya pressure?
Ya, sasa sisi hapo huwa tuna statement moja au kauli moja, sisi wanasayansi wote duniani. Shinikizo la juu la damu halina dalili. Inakuwa polepole. There is no sign and symptoms. It is a silent killer. Ehe. Ukiona unakuwa na dalili za shinikizo la juu la damu, umeisha kaa nayo kwa muda mrefu, manake umeshaanza kupata complications.
Ambazo zinakuwa kama zipi?
Kwa mfano, mtu ana shinikizo la juu la damu, ukianza kuona kichwa kinakuuma, tuanzie kichwani tu, tunatushuka kwenda chini. Kichwa kikikuuma nikuta pressure yako iko 180, 200, chini ya 110. Manake wewe hapo ulishataka kupata kiharusi. Mishipa kiharusi ni kiharusi ndo stroke. Naona watu wengine ukiambia stroke wanaelewa zaidi, lakini kiharusi pia ndo Kiswahili chake.
Stroke. Ndo kiharusi.
Kwa hiyo anakuwa anakaribia kupata stroke. Maanake na mishipa yake ya damu kwenye ubongo aidha inakaribia kupasuka au imeshaanza kuziba, ambayo inaitwa ischemic stroke au hemorrhagic stroke. Hata kusikia kichwa kinauma.
Sasa daktari, pole pole, vitu hivyo mtu anavipata kwa mara moja ama vinaanza pole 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 pole, labda kichwa kinakaa kwa muda gani, macho yanaanza kupungua kuona kwa muda gani, mpaka tunafika chini damu zinatoka puani?
Sawa. Sasa hizo dalili unaweza ukawa na moja wapo, sio lazima na zote. Lakini pia na maana umeshakaa na hayo magonjwa takriban inaweza kuwa zaidi ya miaka 5. Uko nayo polepole. Kama una tabia ya kwenda kujipima, kufanyaje, utakaa na magonjwa. Mwisho wa siku utakuja na hizo complications. Sasa inategemea wakati ulipopanda sana zaidi imekuletea kitu gani. Lakini kwenye macho ndo zaidi inaenda polepole. Ukija kuyachunguza macho nakuta mishipa inayozunguka kwenye macho kwenye retina imeshapasuka na damu imeivia kwenye macho, mtu haoni. Kuna ambayo mgonjwa amekuwa kipofu kabisa, ambao nilikuwa namtibu makao makuu Jakaya, saa hizi amehamia sehemu nyingine kwa sababu amehama Dar es Salaam. Kumuuliza amekuwa kipofu kwa sababu ya pressure, alikuwa vizuri kabisa.
Hapa eneo hili halina shida, kinywani, masikioni.
Kinywani huko. Sasa ukishapata kiharusi, si unaona watu wana mdomo unaenda upande. Si ndio madhara yenyewe hayo. Ukishapata kiharusi, mdomo utaenda upande. Ukishapata kiharusi unaweza usisikie, unaweza usiongee. Sasa ukija kifuani, ukianza kuona shinikizo la juu la damu, ukaona kifua kinauma, tena kile kinachouma ghafla ndo balaa zaidi, au polepole, utajua mishipa ya moyo wa damu imeshaanza kuziba, ambayo inaitwa coronary artery disease, ambao sasa hatua inayofuata ni kwenda kuizibua
Na maumivu daktari yanakuwa hasa ni upande gani?
kuanzia hapa kwenye kifua katikati, wanaita chembe cha moyo, kupanda juu, kulia na kushoto, lakini zaidi inakuwa ni upande wa kushoto. Na hiyo ya maumivu yanakuwa yana aina yake. Kama ni yakianza polepole, yatakuwa na kupata unapofanya kazi, unapopanda ngazi, unapolima, unapotembea, kitu chochote ambacho kinaongeza nguvu. Nguvu ikiongezeka, simu moja inahitaji oxygen sana ili upampu damu. Sasa unakuta ile mishipa imesinyaa, imeziba. Kwa hiyo utapata maumivu kwa sababu oxygen na chakula vitaenda kwenye moyo ili ufanye kazi ya ziada. Ehe. Lakini pia kwenye familia, usishangae ukawa na nani na familia huko chumbani na namna fulani, ukasikia maumivu yanaanza kuwa makali hapo. Ukafikiri sasa ukajikuta
Unazimika hapo hapo.
unazimika hapo hapo, kwa sababu ukiona maumivu yanaongezeka huko, kama huko nani makini wewe nani shughuli yaishie hapo hapo, vinginevyo mnaweza kujikuta mnamalizana hapo hapo. Naisema hiyo kwa sababu kwenye jamii kuna watu wengine wanakuja kwa scenario hiyo. Alikuwa na mwenzie chumbani, ghafla mmoja akakuta amezimika ghafla. Sio kafikiri ni jini, pengine huyu alikuwa ameugua muda mrefu mpaka mishipa imeziba. Kwa hiyo unajikuta amezimika. Lakini unajikuta mengine kama ni yale ya sudden ya kutokea ndani ya dakika chache, yataenda kwenye mkono, yanaanzia kwenye kifua, yanaenda kwenye mkono, yataenda kwenye shingo. Mtu atatoka jasho, Utajisikia kuchoka sana. Hiyo jua kwamba mishipa imeshaziba ghafla. Sasa huyo inakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu asipozibuliwa maana yake muda mfupi anaweza akapoteza maisha. Lakini unaanza polepole, miezi miwili, miezi mitatu, anasikia polepole, huyo at least anaweza akawaiwa. Lakini ambao ni ghafla, asipoenda kwenye sehemu unayozibua au asipotumia zile dawa ambazo za kuzibua mishipa ya damu, msishangae muda mfupi akapoteza maisha. Kwa hiyo ndugu zetu tunapoteza maisha kwa jinsi hiyo. Hiyo sasa ni kwenye kifua. Dalili nyingine ambayo kwenye tumbo sasa kuna figo ndo zinaathirika zaidi.
Kwenye tumbo.
Kwa hiyo shinikizo la juu la damu isipotibiwa inaharibu figo. Lakini sasa tunaita egg and chicken. Figo ikiwa na shida itakuletea shinikizo la juu la damu. Simeweza kuiongea huko mwanzoni zile sababu. Lakini pia ukiwa na shinikizo la juu la damu utaharibu figo. Ukiharibu figo kitu kidogo tu mkojo utapungua. Wewe ulikuwa unaweza kukojoa mkojo wa kutosha, unashangaa ghafla mbona mkojo kama unapungua utoki. Figo zimeshaathirika hizo kwa sababu ya shinikizo la juu la damu. Ukienda kupima creatinine, kila kitu kiko juu, kila kitu kiko juu. Kwa hiyo mtu amekaa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu mpaka imemharibia figo. Na matibabu yake ni bei ghali, kwa sababu tiba yake ni kuondoa figo akaweka figo nyingine.
Na hapo sasa mpaka umpate daktari mtu wa kukupa hiyo figo.
Tena hiyo naomba na wananchi waisikie vizuri, wasiwe na hofu kuwasaidia ndugu zao kuwapa figo, kwa sababu kibaki figo moja unazaa watoto, unafanya nini, kila kitu, unafanya shughuli zako kama kawaida. Na bahati nzuri pia huwa inajiongeza size. Kadiri baki ya moja ikatumika zaidi na ukikuta na size yake imeongezeka. Kwa hiyo wasiwe wanaogopa kuwasaidia ndugu zao. Lakini sasa naye saidiwa figo na hiyo makini, kwa mfano zile risk factors za kunywa pombe tumezungumzia, za sigara, za kula rambaramba, za kula soda, wewe unawekewa figo alafu unaendelea kupiga hivyo vyote. Si mara na hiyo baadaye hiyo figo itakufa. Usalindi ndo uendi kupima hiyo shinikizo la damu na kutumia dawa. Kwa hiyo unajikuta ukakuta unapoteza figo ya mtu, kumbe hauko tayari.
Matibabu yake sasa yanakuwa ni yapi? Maana kuna wengine wanasema wanakunywa kidonge kimoja, mwingine ambaye anakunywa vidonge vitatu.
Hicho kimoja unachokiona kimoja, nikupe mfano. Kuna dawa inaitwa Losartan H. Umeshawahi kuisikia?
Yes, ni nyeupe na nani ya orange.
Sisi hiyo rangi hatuwezi kuzijua. Inaweza hicho ni kiwanda chako. Wewe kwako unaweza kufanya nyeupe, mimi cha kwangu kafanya orange. Lakini dawa inaitwa Losartan H.
Rotten yes.
Hiyo H manake ni dawa nyingine.
Kidonge kimoja.
Losartan ni dawa nyingine, vimeunganika. Wewe kwa macho yako utaona amekunywa kidonge kimoja, lakini sio kimoja,
Ni dawa tatu au mbili?
ni dawa mbili.
Mbili.
Haya, kuna na umesema dawa tatu. Sasa hizi kuna fixed combination yenye dawa tatu, ina amlodipine, ina candesartan, ina hydrochlorothiazide. Wewe ukiona kwa macho unaona ni dawa moja, lakini zile ni dawa tatu. Ehe, sasa hiyo inatusaidia sisi mgonjwa anakuwa na amani anapomeza kidonge kimoja kuliko unapompa moja moja. Yeye anajiona anakunywa moja, kumbe ni dawa tatu. Sasa hizo kama hauna, si kila mmoja atampa ya kwake. Kwa hivyo vitatokea vidonge vitatu kwenye mkono. Ehe, lakini sasa kuna wengine ambao pressure zao sasa zinashindikana kuwa control kirahisi, inaitwa resistant hypertension.
Pamoja na kwamba daktari anatumia dawa lakini inakuwa pressure haishuki.
Haishuki. Kwa hiyo utakuta huyo kweli ana dawa nyingi.
Kuna wale daktari ambao wanatumia dawa alafu wakikaa vizuri wanaacha. Athari zake zinakuwa ni nini?
Sasa wanaoacha, na kweli leo kuna mgonjwa ambaye alikuwa ameacha, anasema anajisikilizia. Athari zake sasa amekuja usiku amepata kiharusi. Kwa sababu kadri unavyoacha itafanya rebound, itapanda tena zaidi kwa sababu ilishakuwepo. Ulipashwa izuie isipande kwa kufanya lifestyle modification, lakini sasa imesha kuwepo. Au pengine unashindwa kuzuia kwa sababu umelisi kwa baba yako, umelisi kwa mama, utaizuiaje hiyo? Kwa hiyo usipotumia dawa ujue hizo complication. Na tena nimekuambia haina dalili. Wewe unaweza ukajiona unatembea vizuri, kumbe inaendelea kuharibu macho, inaendelea kuharibu moyo, inaendelea kuharibu figo. Wewe unaona unatembea vizuri, hauna dalili yoyote. Ehe. Ikisha kuharibu vitu vyote hivyo, wewe unakuwa mgeni wa nani? Si baadaye zinakuwa dawa nyingi zaidi kwa sababu magonjwa yameongezeka mengine ambayo yanatokana na complications. Kwa sasa hivi kulingana na guidelines za kimataifa, European Society Guideline ya Hypertension na International Guideline, tunaita 3 pillars. 3 pillars, pillar ya kwanza ni lifestyle modification. Lazima mtindo wa maisha ubadilike. Utapambana na dawa, lakini kama hujapunguza uzito na maisha hayajabadilika itakuwa ni kazi bure. Hiyo ni pillar ya kwanza. Pillar ya pili inaitwa pharmacological.
Pharmacological, yani matumizi ya dawa, medicines, the use of medicines au dawa. Pillar ya nne inaitwa renal denervation. Pillar ya tatu, ya kwanza lifestyle, mtindo wa maisha ubadilike. Ya pili kutumia madawa. Ya tatu, vyote vimeshindikana hivyo vyote, renal artery denervation. Unafanyiwa operation, unaondoa mshipa wa fahamu unaopeleka kwenye figo, kwa sababu figo zinachangia
Mtu kupata pressure.
na hasa ambao tunaita resistance hypertension. Kwa hiyo walipokuja hapo consensus hii ni ya mwaka jana, wakasema sasa itakuwa ni 3 pillars. Know the right way to measure blood pressure. Umeiona hiyo? Ehe. Hii sasa ni consensus ya World Hypertension Federation, ni WHO guideline, European Society guideline na International Guideline for Hypertension. Haya, step ya kwanza. No smoking, no caffeine, no food, no exercise, 30 minutes. Kwa hiyo inabidi upumzike dakika 30 before.
Dakika 30.
Kwa hiyo kama umetoka kupiga msosi huko ukaja kupiga kupima pressure, itakupa majibu ambayo sio mazuri. Na hasa hii watu wa majumbani wananipigia simu, wakati mwingine mwenye simu, nimepima pressure yangu saa hizi iko juu sana. Je, haya ameyafuata? Lakini natakia quiet room, chumba ambacho hakuna kelele. Ndio maana mimi wagonjwa wangu wakija hapa lazima nirudie kupima pressure, kwa sababu najua pale alipokuwa sio mazingira mazuri rafiki. Unapaswa kuwa kwenye chumba ambacho unaingia hakina kelele zozote. Anapima, anapumzika nusu saa. Lakini wakati mwingine watu wako 200 na wote ni maelekezo kwamba lazima kila mtu afanyiwe triage, apime pressure aingie ndani. Sasa unamaliza saa ngapi? Ya pili, comfortable temperature. Sasa hiyo comfortable, hey, unatoka juani, yani vasoconstriction iko.
Kutoka juani.
Kwa hiyo wewe hapo utajikuta pressure inapanda. Lakini la tatu, upumzike dakika 3 mpaka 5 ukishakaa kwenye kiti. Mimi naanza kumsalimia, ku establish rapport, nafanyaje? Nikirudia pressure hapa, hata leo nimeona kama watano. Kule nje pressure ilikuwa juu sana. Hapa unamsalimia, nyumbani umekaaje, mambo yakoje? Halafu leo nikupime pressure yako. Unakuta imeshuka na yeye anashangaa, mbona kule nipima iko juu? Huu muda very mandatory. Upashi kuongea, no talking during or between measurement. Anapasha quiet. Lakini unaona hii meza yangu ilivyokaa hapo kwenye mchoro huu. Huu moyo tunasema the same level at the heart. Unaona limekucholea moyo. Lazima uhakikishe hii eneo liko kwenye usawa wa moyo. Sasa unapima mkono wote, kulia au kushoto, nategemea meza yako imekaaje. Kama mimi hapa napima kushoto kwa sababu najua akiweka mkono hapa, so unaona karibia level na moyo. Ehe, na nikifanya hivi
Au
yani itanipa wrong results, itanipa majibu mabaya. Lakini naona meza yangu ilivyo hapa, hii meza kama hii sina, lakini najitahidi angalau anyoke, baka inyoke. Unaona miguu hivyo kaa hivi, lazima inyoke na iwe flat. Feet flat on the floor hapa. Sio anafanya X hivi, unasema unampima pressure. Hiyo ni wrong results. Haitakupa majibu vizuri. Lakini anasema unaweza ukachukua 3 measurements kama ya doubt, alafu ukatafuta average, ndio unapata majibu sahihi. Lakini hii cuff kuna za watoto, kwa hiyo lazima una cuff ambayo ni size ya mgonjwa.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.